Tukianza basi taarifa zetu usiku huu leo, na ikiwa ni siku ya makataa iliyotangazwa na serikali kwa watumishi wa umma kuwa wamepokea angalau chanjo ya kwanza ya korona, watumishi wa umma wamejitokeza kwa wingi leo katika vituo vya afya ili kupata chanjo ya COVID-19. Haya yanajiri huku dozi zaidi ya 800,000 zikiwa zimefika humu nchini aina ya Moderna, kama anavyotuarifu sasa mwanahabari wetu Leila Mohamed.
Kwa mara nyingine, ndege iliyokuwa ikibeba chanjo za COVID-19 ilitua katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta leo alfajiri, wakati huu ikibeba chanjo aina ya Moderna. Maafisa wakuu kutoka nchini na wale wa serikali ya Marekani walikuwepo kupokea shehena hiyo. Dozi 880,460 zilipokelewa za chanjo ya Moderna zinatarajiwa kusambazwa kote nchini, huku Wizara ya Afya ikitangaza kwamba itaongeza idadi ya vituo vya kutoa chanjo hiyo.
Even as we scale up our vaccination program, we remain focused on the objective of ensuring that we protect those who are at the greatest risk.
It's important to note that this vaccine donation is in addition to our support to Kenya's COVID-19 response through laboratory testing, through supplies and equipment, training for healthcare workers and other frontline responders, public health messaging, as well as research.
Chanjo ya Moderna ndiyo ya pili kuingia nchini baada ya ile ya AstraZeneca ambayo imekuwa ikitolewa kwa muda sasa, ambapo zaidi ya watu milioni 1.6 wamepata chanjo ya kwanza, huku 780,377 wakiwa wamepokea chanjo zote mbili.
We shall gradually increase the number of vaccination posts from the current 800 to 3,000 facilities that will be offering vaccination.
Serikali inasema kwamba inatarajia kwa jumla kupata dozi milioni 3.5 za chanjo ya Moderna na dozi nyingine milioni 1.6 za chanjo ya Pfizer. Huku serikali ikijipanga kuwafikia Wakenya wengi zaidi kupata chanjo, watumishi wa umma wamejitokeza kwa wingi kupata chanjo ya COVID-19 ili kutojipata matatani kwa kukosa kutii amri iliyotolewa na mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua wiki chache zilizopita. Katika hospitali ya Malindi, waliofika katika mojawapo ya vituo walikerwa na muda mrefu waliochukua kabla ya kupata chanjo, huku hospitali ikisema ina chanjo 1,000 pekee. Hali ilikuwa vivyo hivyo katika kaunti ya Baringo, ambapo watumishi wa umma walijitokeza kwa wingi kutoka mbali kupata chanjo hiyo katika hospitali ya Kabarnet kabla ya makataa ya leo kupita. Katika kaunti ya Garissa, mamia watumishi wa umma walifurika katika afisi za kamishna wa kaunti leo kupokea chanjo hiyo. Tayari watu 6,110 wamepokea chanjo ya korona Garissa, huku watu 16 kati ya 132 waliopimwa kwa saa 24 zilizopita katika kaunti hiyo ya Garissa wakipatikana na korona. Leila Mohamed, NTV.